بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidain wa Bid'ahuma li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Zanzibari ya Tanzania hafidhahu Allah Ta'ala. Bado tupo katika faslu inazungumzia ma yahrumu fil eidain, yale ambayo yalikuwa ni haramu kufanyika katika sikukuu mbili. Na darsa zilizopita tuliona jambo la mwanzo ambalo lilikuwa ni haramu, kujipamba wanaume kwa kunyoa ndevu. Jambo hili ni haramu sikukuu mbili, bali jambo hili ni haramu pia nje ya sikukuu mbili. Kadhalika vile vile tukaona jambo la pili lilokuwa haramu, kupeana mikono baina ya wanaume na wanawake ambao walikuwa ajnabiyat katika sikukuu. Kadhalika jambo hili vile vile nje ya sikukuu pia ni jambo ambalo lilikuwa la haramu. Pia tukaona jambo la tatu, kutoka wanawake katika sikukuu mbili, mutaatirati, mutajammilati, mutabarrijati, kutoka hali ya kuwa wamejitia manukato, wamejipamba na wanatoka wakavaa nguo ambazo zinazokashifu mili yao na wakawa wametoka uchi. Jambo hili ni haramu, na sio kwa sikukuu tu, bali mwanamke anatakana avae kiheshima, akitoka avae kwa mujibu wa sheria ambavyo ilivyokuwa imemwelekeza. Tukiona masala hayo, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika jambo la nne, laibu almaisir walqimar fi ayami al-Eid wa fi ghairi ayami al-Eid, kucheza maisir, kucheza kamari, kwa jina la almaisir, kamari, walqimar, na vile vile kamari hilo ambayo kucheza, ambapo maelezo yake yatakuja baadaye, lakini kwamba yacheza hayo katika ayamu al-Eid, katika siku za sikukuu na siku zilizokuwa sio za sikukuu, kwa maana ni jambo ambalo lilokuwa la haramu. Maisir ni kamari, kwa jina lake jingine inaitwa maisir, na qimar vile vile ni jina ambalo najulikana kwa sababu Arabu wametia kasra qimar, lakini sisi tunaita kamari, unafahamu. Lakini vile vile tutaona na maneno mengine ambayo yanatumika kwamba katika kutumika neno kamari. Fi ayami al-Eid, katika siku za sikukuu, wa fi ghairi ayami al-Eid, na katika siku ambazo zilikuwa sio za sikukuu.
Liannahu min almanhiyat walmuharramat, kwa sababu jambo hilo ni katika mambo ambayo yalikuwa imekatazwa na ni katika mambo yaliyoharamishwa. Wayukthiru hadha almuharram fi'lahu as-sighar duna al-kibar, na wanakithirisha kufanya muharramu huu watoto wadogo basi na wakubwa. Kwa maana wadogo wao wanakithirisha kulifanya jambo hili kwa wingi sana, basi na wakubwa. Wakubwa wao huwa wanafanya jambo la kucheza kamari, lakini watoto wadogo katika siku ya sikukuu basi ndio wanalikithirisha jambo hilo. Bijahali indahum, kwa ujinga ambao uliokuwepo kwa wao, kwa sababu mtoto mdogo anakuwa hajui, yeye anajua kwamba mimi nikiweka hapa 1000 basi napata 2000, na inawezekana yeye hata habari hizo hana, akapata ushawishi wa mtoto mwenzake kwamba ameenda pale ameweka 1000 imekuja na 10,000 hii hapa, umefahamu? Kwa hiyo mtu anaona kwamba niacha ni nende, na yeye anaenda kuweka anapata pesa au anarambwa, si umefahamu? Sasa jambo ambalo lilikuwa halifai, na takribani wengi ambao walikuwa wenyewe wamechuchuka chuchuka kidogo, basi wamepitia kamari siku ya sikukuu. Wengi hapo tukiwauliza, wewe kucheza kamari, tunaweza tusimpate mtu ambaye alikuwa hajacheza kamari katika siku ya sikukuu. Tukiulizana hapa hakuna mtu ambaye alikuwa hajacheza kamari, kwa sababu ndio michezo ambayo ilikuwa ipo siku ya sikukuu, na mtu anaona akienda pale yeye atapata pesa nyingi. Wao wanapewa 1000 ya sikukuu, anakwenda pale kuna kamari ya shilingi 100, sababu alijaribu anatia kapata 500. Kafanya tena kapata pesa nyingine. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa halifai, jambo lilikuwa la haramu, halifai. Fa'ala al-abai wal ummahati, basi ni juu ya wazazi wa kiume wal ummahat, na mamama wale, ayuallimu auladahum alhalala wal harama, ni juu yao kuwafundisha watoto wao alhalala, mambo yalikuwa halali, wal harama, na mambo ambayo yalikuwa ya haramu. Lianna tifla, kwa sababu mtoto kad yaqau fi shay'in muharram wa huwa la yadri, huenda akaingia katika jambo ambalo kwa limeharamishwa na hali ya kwa yeye mtoto hajui, mtoto yeye hajui kabisa. Wa min baini tilka almuharramat, na katika baina ya mambo hayo ambayo yalikuwa yameharamishwa, allati, mambo ambayo kad yumarisuha al-atfalu tiwal al-am, huenda wakayafanyia kazi watoto katika mwaka mzima au kwa kurefuka kwa ule urefukaji wa mwaka mzima. Walakinaha, lakini hayo tukthar, hukithirishwa fil ayami al-eid, katika zile siku za sikukuu. Laibu alqimar ni kucheza nini? Kamari. Kwa hiyo laibu alqimar kuwemo katika riketi mbili, riketi zile. Laibu alqimar ni kuchezwa kamari. Wadhalika, na hayo likathrati almali fi aidihim fil a'yad, hayo ni kwa sababu ya kuwa wingi au kwa ule wingi wa mali ambayo ilikuwa iko mikononi mwao. Watoto wanakuwa pesa nyingi, kwa hiyo akifika pale unajua kwamba mtu anacheza kamari akishapata pesa za ziada. Kwa hiyo huwa wao wanaingia katika ovu hilo, wanaingia katika ovu hilo na wanalifanyia kazi ovu hilo. Fatarahum yalabuna aya laiba, basi utawaona wewe wanacheza mchezo wowote ule, au yatasabaquna, au wanashindana, muqabil mablaghi, kwa kukabiliana na kile kiwango maalum. Yadfa'uhu kullu fariqin, yani kinatoa kila kundi, kullu fariq, kila kundi linatoa yani kiwango hicho. Mchezo ambao muqabil, hali yani kukabiliana au katika kukabiliana mablaghi na kile kiwango, yadfa'uhu Kullu fariq, kila kundi inatoa kiwango hicho, kwamba ukishinda wewe hichi cha kwangu mimi ni cha kwako wewe, na mimi nikishinda hichi cha kwako ni cha kwangu mimi, kwa maana nikishinda mimi basi hicho cha kwako kinakuja kwangu. Fa idha faza fariqun, basi lilipofuzu kundi moja, fa innahu yahuzu almala kullahu, basi mali yote ile kundi lilofuzu linaichukua ile mali. Sasa hii ni kamari, haifai, na watu wanayafanya hata katika mipira huko watu wanafanya nini? Wanayafanya hayo, simefahamu. Tena wanafanya kamari kubwa kubwa, nyingine za hatari hatari. Kwa mfano mmoja yeye aliweka kamari kwamba kuna timu hizi za nchi zetu Yanga na Simba na ambapo mwingine. Sasa ameweka kamari yeye mmoja Simba mmoja Yanga, anamwambia mwenzake kwamba mimi nikishindwa, wewe ukinishinda mimi, basi nyumba hii hapa ya kwako. Umefahamu? Na yule mwingine akamwambia, na wewe ukishinda mimi nakupa mke wangu. Umefahamu? Huyo alimwambia nyumba, manake nyumba na kila kitu mpaka mke wake. Ambia kweli, ona unatania tu mambo hayo kweli bana, hamna masiana, twende kwa mwanasheria. Leo akachukuana akaenda kwa mwanasheria kufunga nini? Mkataba. Sisi tumefahamu? Wakaenda kufunga mkataba kwamba mmoja akishindwa basi ile ahadi aliyoweka kwamba inatimia. Sasa yule ambaye aliweka nyumba akashindwa, alikuwa Yanga au Simba, Allahu a'lam, akashindwa. Jamaa akaja kugonga hodi katika ile nyumba, akaambia kwamba naomba nyumba yangu, naomba nyote mliomo mtoke. Na yule mume alisema, kwa mujibu wa yule ambaye ananielezea, anasema kwamba akasema kumwambia mke wake kwamba hawamo, akija mwambie mimi simo, kitu kama hicho. Yaani kasafiri wakati yumo ndani. Sasa kabidi nyumba ndio itoe. Kwa nini? Sababu ndo washafunga nini? Mkataba ambao wa mwanasheria. Sasa hii ni kamari. Hili ni jambo ambalo haramu, haifai. Kwanza mambo yenyewe hayafai, na hilo ambalo nini pia halifai, ni haramu, jambo ambalo lisilofaa. Au ukasema mimi rafiki yangu wewe shindane, atakayekuja mwanzo darsa basi ukija wewe mwanzo nitakupa hichi, ukija mimi mwanzo nitakupa hichi. Ni mambo ambayo yalikuwa hayafai. Umefahamu? Hayo mambo hayafai. Kwa kusema kupeana, labda mzazi akamwambia mwanawe kwamba ukifika mwanzo darsa, kabla kufika mimi nitakupa zawadi. Hii hakuna kwamba akifika mwanzo kwamba na yeye mtoto atatoa kitu. Hii ni tashjii, inafaa. Lakini kwamba ikawa sasa mpishano, atakayefika mwanzo ndo anampa mwenzake, hayo mambo ambayo hayafai, mambo ambayo ya kamari. Wa hadha haramun, na hili ni jambo lilokuwa la haram, li'annahu maisir, kwa sababu hiyo ni kamari. Waqad naha Allahu azza wa jalla 'anil maisir, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuhusiana na kamari, li'annahu haramun, sababu hilo ni jambo ambalo lilikuwa la haramu. Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah akasema subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, innamal khamru, wa hakika ulevi, wal maisir, na kamari, maisir bimaana alqimar, ni kamari, wal ansab, na ansab yani al awthan, masanamu, kuabudia masanamu. Al ansab kwa maana ya nini? Masanamu, umefahamu? Ambayo watu wanafanya nini? Wanaabudia, ambayo watu wanafanya nini? Wanaabudia. Wal azlam, na vile vile azlam. Azlam maana ramli zile ambazo watu wanazozitumia. Wal azlam, na ramli ambazo watu wanazitumia, sawa ikiwa ramli za mchanga, sawa ikiwa ramli za vitu tofauti tofauti ambazo watu wanazitengeneza ramli hizo, au za mawe.
Na mfano wa hayo, au wanasema al-aqdahu, kama vile glasi au vyombo, watu wakawa wanachora chora, zote hizo ni katika ramli. Rijsun, huo ni uchafu, min amali shaitan, katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu, basi jiepusheni nao. Allah anawaambia waumini jiepusheni nao. Kwa hiyo ukimwona mtu ashaambiwa na Allah agizo hilo, akisha yeye akawa ameingia katika masala hayo, fahamu kwamba huyo mtu ana kasoro kubwa sana katika imani yake, kwa sababu Allah anasema jiepusheni nao, la'allakum tuflihun, ili nyinyi mfaulu. Ili mpate kufaulu, basi jiepusheni na kucheza kamari, jiepusheni na kunywa ulevi na kucheza kamari na kuabudia masanamu na kufanya ramli, sababu ni uchafu, ni katika matendo ya shetani. Sasa leo tuulizane, watu hawanywi ulevi, wanakunywa. Watu hawachezi kamari, wanacheza. Watu hawaabudii masanamu na kuabudia mizimu na kuabudia majini, wanaabudia. Wal azlam, na watu hawachezi, hawafanyi ramli, wanafanya. Sasa hivi ni katika haya ni katika matendo ya shetani. Haya ni katika matendo ya shetani. Inama yuridu shaitan, kwa hakika anakusudia shetani, an yuqia bainakum aladawata, kuingiza baina yenu wadui, walbaghdha, na chuki, fil khamri, katika jambo la ulevi. Mtu akishakulewa anatamka matamko tofauti tofauti, tena mabaya mabaya, tamka matamko tofauti tofauti, maovu maovu, tamka maneno ambayo yalikuwa hayafai, bali mpaka vitendo vichafu huvifanya, ima huvifanya au vile vile hufanyiwa vitendo vichafu mlevi, sababu akili zinakuwa ziko timamu. Ulevi ni mama maasi, ulevi ni mama maasi, na ni jambo ambalo liko baya sana. Walmaisir, na anataka kuingiza uadui na chuki katika jambo la kamari, ambalo mtu akishafutwa pesa milioni 500 afutwa na kamari za pesa nyingi. Sasa bila shaka yule aliyofutwa na akaporwa ataweka chuki au atakwashaandaa kikosi chake cha vijeba, ana mimi nacheza kamari hapa, lakini shindwa tu, fanyeni ishara fulani tu, nakuja pale navamia, kisha watu wote chini ya ulinzi, pesa tunaondoka nazo. Nikishinda mimi ndo tumeshinda, shindwa mimi naingia pale. Si umefahamu? Ni ubabe tu kwenda mbele, kama vile ambapo watu wanakwenda baa, ugomvi unakuta huyu kapigwa kisu, yule mwingine kachomwa chupa, yule mwingine kafanywa hivi. Na katika kamari ndio hivyo hivyo, katika kamari ndio hivyo hivyo. Yaani jamaa yeye kashaahidi sasa kwamba mimi lazima nirudi na pesa, siwezekani sirudi na pesa. Na akiona ile ndio shavunjika, anaingia nyingine, na wale wale vijeba wake anaweka pembeni, shaambia kwa cheni ishara fulani tujue nimeshindwa, kwa hiyo mnaingia. Sasa ni mambo ambayo haramu, hayafai. Wayasuddakum an dhikrillah, na linakuzuieni jambo hilo, na anakusudia shetani kukuzuieni nyinyi na dhikri ya Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ulevi akilewa aweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sababu akili inakuwa haipo. Kadhalika katika jambo la kamari, huwezi ukawa wewe unamtaja Allah katika sehemu hii, kwa sababu tayari kamari inafanisha kuchukua na muda wako ushapotea. Kwa hiyo huwezi ukaweza kumtaja Allah. Wa anis sala, na vile vile shetani anakusudia kukuzuieni na kuswali. Hal antum muntahun, basi je mumekoma? Yani kwamba mmekatazika kutokana na hayo. Sahaba jambo hilo kwa wao ikawa mbali na wao, sababu wao baadhi yao walitoka katika zama za kijahilia, wakawa wanayafanya hayo, wanayacheza hayo. Walipoingia katika Uislamu, Uislamu ukawapa maagizo, wakakatazika, wakaachana na mambo ya kucheza kamari. Qala Dhahhak, bisema Dhahhak an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, bisema Almaisir huwa alqimar. Maisir ni nini? Ndio kamari. Kanu yataqamaruna fil jahiliya, walikuwa wao wakichezeshana kamari katika zama za kijahilia, ila majii alislam, mpaka kuja kwa Uislamu. Mwanzoni mwanzoni pia sababu hawajakatazwa wao. Fanahahumullahu an hadhihi alakhlaqi alqabiha, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza kutokana na vitendo vyao hivi vibaya. Na ulimwengu kila unapoenda mbele kuna vitu vinaboreka. Sasa hivi kuna kamari za simu, naambiwa sijui kuna mchezo hapa unaletewa pesa milioni kadha, milioni 1.5, milioni 2, milioni 3. Naambiwa agulia, jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo ukijiunga jiunge kwa nini tu bure au 500 kwa SMS zako. Sio umefahamu? Mchezaji fulani kwa mcheza timu gani? Kwanza jambo hilo linakutoa katika dhikri ya Allah, linakutoa katika swala. Wewe mambo ya michezo huna, mathalan huna mambo habari ya michezo, huna habari hizo, kwa sababu unajua mambo ya pumbao. Sasa itabidi uhangaike utafute kwenye Google, sio? Sababu Google ndio imehifadhi habari zote. Mchezaji fulani anacheza timu fulani, ameitwa mchezaji fulani, chop chop, aje wewe mchezaji unatuma kwenye SMS, simefahamu? Hapo hapo unatuma swali jingine. Kesho naomba una credit 2, una credit 3, simefahamu? Una credit 3. Kamari ile kamari haifai. Na mitandao takribani yote, Zantel yote, wewe ukikuta message zile futa. Umefahamu? Kama vile ambavyo walivyokuwa matapeli. Unaweza ukatumia message hivi umeshinda bilioni ngapi sijui. Kama mtandao ulipoingia ule Halotel mwanzo, walikuwa wanauchezea sana. Siku ya mwanzo alinitumia jamaa tu Halotel, ameshinda bilioni, yani kwamba dola nini pound zile sijui laki ngapi ya. Si umefahamu? Kaonyesha jamaa akamwambia da, ushakuwa tajiri. Shinda pound hizi hapa. Milioni ngapi? Basi kwa bahati nzuri tukao karibu na Halotel. Wepo nikauliza hii message ni ya kwenu? Ah, sasa tuitambue. Nikamwambia muitambue eh? Sawa. Sasa nikamwambia mwenzangu subiri jamaa tumchisheria. Sasa tukaanza kujibu. Nikamwambia sasa hizo pesa tunazipataje? Kwa hiyo akajibu pale, tuma sijui umri wako, tuma nini na nini, katuma umri, katuma. Baada ya kutuma wakakaa wiki moja, wiki mbili. Baadaye akatuma message kwamba sasa kuna yule wakala wetu ambaye anapita kwa kila ambaye mshindi ili kumkabidhi hizo pesa. Kwa hiyo huenda wakati wote ukapigwa simu na muda umepita, kwa sababu ombi lako lilikuwa nafanya nini, yaani kwamba si kadhia yako sijui ilikuwa inashughulikiwa. Haya, akampigia jamaa mmoja kibongo hivi, lakini anaongea Kiingereza, unafahamu, anaongea Kiingereza. Basi baada ya kuongea Kiingereza akamwambia mimi ndo wakala ambaye nimewakilishwa kwa ajili ya kupatia zawadi yako ya ushindi. Kwa hiyo niko sijui mkoa gani sijui. Kwa hiyo unatakana kwanza utume kama 90,000 hivi ili kwa ajili ya huu mzigo wako kufika. Au mzigo umekuwa sealed, yaani umefungwa vizuri yani haufunguki. Kaambia basi nakuruhusu mimi fungua. Akachukua 90,000 hizo, akisha zile bakia lete mwenyewe. Kaambia kwamba hiyo 90 ichukueni huko kwa kisha zile bakia leteni mwenyewe. Jamaa akaona dao, jamaa akakata simu. Simefahamu. Sasa ni watu ambao matapeli, unakuwa unaenda nao vile vile staili yani. Mpaka leo hajanipigia simu tena. Kama tena akachukua yeye hizo milioni ngapi? Unafikiria mtu apewe pesa akesha uto. Yaani kwanza wewe umeshiriki katika kitu gani mpaka ushinde? Yaani ujiulize swali hilo tu. Umeshiriki katika nini yani? Mpaka utumwe message kwamba umeshinda. Simeelewa.
Maswali mengine wewe mwenyewe ukishakujiuliza unapata jawabu. Kisha baada hapo sasa tena wewe mwenyewe na kichwa chako. Na wengine sasa hivi wanakuja na nini za uganga au muone message nyingi sijui nyota fulani, sijui mimi naangua nyota fulani, sijui hivi hivi. Wewe watumia message kali yani, basi waache ovyo ovyo yani. Naambia kwanza ni shirki, akisha chengine kwamba huu utapeli ushapitwa na wakati. Mwisho kabisa, hebu kafanyeni kazi, kwa sababu zile ni nambari, message unao kibao, message unao kama 200 hivi. Shida mtu kumfanyia dawa, unafanyia dawa ndani yake. Watu kama wale unakuwa mwachi, unafanyia dawa, hakutafuti tena, atakuja mwingine yani. Mwingine naye unamlingania, simeelewa? Simwache hivi hivi, mlinganie, sababu ni shirki ameifanya, lakini shampe na nasaha katika jambo lake lile. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa la haramu, halifai. Kwa hiyo ile mitandao inayochezesha kamari ni jambo ambalo lilikuwa halifai, haramu. Fanahahumullahu an hadhihi al-akhlaqi al-qabiha, basi Allah akawakataza kutokana na tabia hizi zilizokuwa mbaya. Auradahu Ibn Kathir hadha al-athar fi tafsirihi, ameleta athari hii Ibn Kathir katika tafsiri yake. Wal adillatu, hapo panakoma, wal adillatu min as-sunnati al-mutahhara minha, na dalili katika sunna ambayo ilikuwa imetoharishwa ni hizi zifuatazo. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu, qala, amesema, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man halafa minkum faqala fi halafihi au fi halfihi, yoyote ambaye atakayeapa miongoni mwenu na akasema katika kuapa kwake, billata wal Uzza, na hapa mimi kwa Mungu Lata na Uzza, ambayo ni masanamu hayo, nimefahamu. Faliyaqul la ilaha illa Allah, basi na aseme la ilaha illa Allah, sababu tayari ameshatoka katika Uislamu, kwa maana atamke shahada la ilaha illa Allah. Simefahamu? Akasema mimi naapa kwa Mungu wa Lata na Uzza, huyu anatakana aseme la ilaha illa Allah, tayari amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wana viapo vyao vingi sana. Sema mimi naapa nikamzini mamangu. Kiapo gani hicho? Kiapo cha ushenzi, kiapo cha bida, kiapo ambacho kinaonyesha kwamba huna akili timamu. Vipi ukamzini mamako? Ah, maana yake ndio nataka niamini huyu, kwa sababu jambo lisilowezekana. Sasa kuamini kuamini tu. Wengine wanasema na hapa mimi na mimi nitembee uchi. Viapo vya ajabu ajabu. Hivi ni viapo ambavyo ukimsikia mtu anasema, mwambie rafiki yangu wewe, tuanze tu mental kidogo. Chukue mpeleke mental. Si umefahamu? Mental kwa nini? Watu wanaofikiria unasema yanatujulisha nini na sisi? Si umefahamu? Yaani wewe mwambie hayo unasema yanatujulisha nini na sisi? Kwamba unaapa kamzini mamako. Mamako akishakusikia haya kwamba ana hapa huyu aje kuzini wewe, atakutambua vipi mamako? Atasema kumbe mimi nimezaa ndazimu. Sasa mtu mwenye akili timamu hasubutu kabisa kuyasema maneno hayo. Mwenye akili timamu na akawa anajiheshimu hawezi kusema maneno hayo, lakini mtu ambaye alikuwa hana akili timamu ndio utakuta anasema maneno. Au wengine wanasema haki ya Mungu na Mtume, haki ya Mungu na Mtume. Sijui kiapo wamekipata wapi hapo? Yaani ukipita chochoroni tu hapo umalizi nyumba 10. Mimi nakwambia ni hakika utasikia haki ya Mungu na Mtume. Yani nilikuja mimi hapa lakini sijakukuta. Sema chiki hapo haki ya Mungu na Mtume inatokea wapi? Allahu musta'an. Sasa ujue kama watu wako mbali na dini yao. Waman qala li sahibihi, na yule ambaye atakayesema kumwambia mwenzake, taal uqamiruka, njoo nikuchezeshe kamari, bali yatasaddaq, basi na atoe sadaka. Kisha kuzinduka, ah, kumbe mimi nilikuwa nataka mfanyishe jambo baya huyu, au akamchezesha kamari, kana atoe sadaka. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim al-Imam al-Bukhari.
Nambari hadithi 6650. Wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 1647. Wa Abu Daud, na vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 324. Wa Ibn Hibban, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Hibban nambari hadithi ni 5705. Wa ghairuhum, na wengineo. Athani, hadithi ya pili. Hadithi ya pili inasema an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, kutoka Abu Musa al-Ash'ari, ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man la'iba bin nardi, yeyote ambaye atakayecheza an-nardi ambayo ni kamari, faqad asa Allah wa rasulahu, basi mtu huyo anakuwa amemwasi Allah na mtume wake. Yeyote ambaye atakayecheza bin nardi, atakayecheza kamari, faqad asa Allah wa rasulahu, basi mtu huyo anakuwa amemwasi Allah na mtume wake. Wanardu lu'batun, ni mchezo, maqsuduha alqimaru, nasema ahlul ilm. Anardu lu'batun ni mchezo, maqsuduha, maqsudu yake mchezo huo, alqimaru ni nini? Ni kamari. Wa aqlu almali bil batil, kula mali kwa batil ndio unaitwa an-nard. Ma fiha min as-saddi an dhikri llahi wa an as-salah, pamoja na yale ambayo yalikuwa ndani yake kwamba mtu anazuilika na kumtaja Allah na swali, lakini vile vile mtu yanafanya nini? Yanamuondosha katika dini yake, kadhalika na dunia yake, kwa sababu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Hadithi akhrajahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi ni 4938. Wa Ibn Hibban, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Hibban nambari ya hadithi ni 5872. Wa Ibn Majah, na hadithi amesimulia al-Imam Ibn Majah nambari hadithi 3045. Wal Bukhari, na vile vile amesimulia al-Imam al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, katika kitabu Adab al-Mufrad nambari hadithi 957. Al-Imam al-Bukhari ameisimulia hadithi hiyo katika Adab al-Mufrad. Mtu mwingine anasema mbona sasa umemchelewesha al-Imam Bukhari kwa sababu kitabu chake sio sahihi al-Bukhari. Hadithi ipo nje ya sahihi al-Bukhari. Wa hasanahu al-Albani, na akaihasanisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi al-Jami, katika sahihi al-Jami. Nambari ya hadithi katika sahihi al-Jami ni 6529. Ameweka nambari moja mtunzi wa kitabu Abu Muhammad hafidhahu Allah Ta'ala akasema, qultu, mimi nimesema, bal wa awradahu al-Qurtubi fi tafsirihi, bali ameileta hadithi hiyo ya Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake aidan vile vile katika juzuu ya 10 ukurasa 495. Kwa hiyo pia ukienda katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi utaikuta hadithi hiyo. Athalithu, hadithi ya tatu, an Buraida ibn al-Hasib al-Aslami, kutoka kwa Buraida ibn al-Hasib al-Aslami, an Rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amesema man la'iba bin-nardi shir, yoyote ambaye atakayecheza nardi shir, ambayo ni kamari, unaweza kusema nardi au nardi shir, na majina mengi, maisir, imar, nardi, nardi shir, majina hayo. Maana mtu anaweza kusema majina amelisikia zito, nardi shir, simefahamu nardi shir, simefahamu ile jina. Sasa mtu akisikia mwite mwanao nardi shir, unaona ile jina kweli sijapata kulisikia, kumbe nini? Ni kamari. Simefahamu mchezo wa kamari. Sasa utakuta watu wanaitwa Nardishir, Nardishir, na watu wanaona ile jina hapo anakuta majina, anakuta jina zuri kweli. Maana yake nini? Mimi mwenyewe kwa maana yake pia nimesahau, nimeambiwa hapo tena maana yake, maana yake nzito kweli kweli, mpaka nimesahau. Lakini ni jina ambalo kwa sio zuri.
Naam, anasema fakaannama sabagha yadahu fi lahmi alkhinzir, anasema kama kwamba ameuchovya mkono wake na ameuchafua mkono wake. Kwa nini? Katika nyama ya nguruwe, wa damihi, na damu yake. Yaani mtu ambaye mwenye kufanya nini? Mwenye kucheza kamari, manake mkono wake ameuingiza katika sehemu ambayo ilikuwa si sawa, uchove mkono wake katika nguruwe na damu yake, ambayo nguruwe amefanya nini? Amekatazwa. Umefahamu? Amekatazwa. Na wanasema maulama, sabagha yadahu fi lahmi alkhinzir wa damihi wa huwa taswiri liqubuhi dhalika alfi'l. Mtume sallam ameonyesha kuweka taswira ya ubaya wa kitendo hicho, tanfiran anhu, kwa ajili ya kuwakimbiza watu wasikifanye kitendo hicho, watashbihun bitahrimihi bitahrimi aklihima, na kushabihisha uharamu wake na uharamu wa kula nyama nguruwe na damu yake. Fa inna hadha alfi'la fi alkhinziri haramun, sababu kitendo hichi kwa nguruwe ni kitendo ambacho kilichokuwa ni haramu. Li'annahu inma ana bidhalika tadhkiyata alkhinzir, anakusudia kwamba hiyo sabagha yadahu, kwamba amechafua mkono wake katika nyama ya nguruwe na damu yake. Anasema anakusudia kwa jambo hilo maana yake kumchinja yule nguruwe. Kwa hiyo haramun, na hali ya kuwa ni haramu biitifaki wa makubaliano yote. Kwa hiyo wanasema maulama, wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii annahyu shadid, kuna katazo kubwa sana tena kali sana, anil laib bin nardishir, kutokana na kucheza kamari, wa yulhaqu bihi kullu ma yuqamaru bihi, na panakutanishwa hapo katika hiyo nardishir, katika kamari, kila ambacho kitachofanywa kamari. Inawezekana kwamba sio mchezo wa nardishir au sio mchezo mwingine wote ule ambao unajulikana kiwazi kwamba ni kamari, lakini watu wakaunda mfumo mwingine, kama vile ambavyo mambo ya ushirikina yalivyoundwa mfumo wake mwingine. Umeelewa? Yaani wewe zamani unaenda kwa mganga, mtu anaenda kwa mganga anapewa nini? Anapewa herizi ambayo inafungwa nyuzi na kitambaa. Lakini sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa sana, ambapo lete pete yako au lete kidani chako. Umefahamu? Kwa hiyo kila ambacho kitakachokuwa kinatumika katika mambo ya ushirikina hicho unamshirikisha Allah. Kwa hiyo kila ambacho kinachotumika vile vile katika jambo la watu wakawa wanacheza kamari, hicho ni kamari na inatakana kwamba ujiepushe nacho. Kwa mfano kama hizo simu ambazo ushakuzisema. Adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yule ambaye atakayecheza hiyo kamari, fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinziri wa damihi, somo kwa takhfifu, sio kwa sabagha. Sabagha yadahu, kwamba ameuchovya mkono wake fi lahmi khinzir, katika nyama ya nguruwe amezamisha mule na damu yake. Na hili katazo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam analionyesha kwamba ni jambo ambalo lilokuwa halifai. Na katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza makatazo ambayo yalikuwa makali sana, na ameashiria kwamba ni jambo ambalo linafanana kwamba mtu kuingiza mikono yake katika nyama ya nguruwe na damu yake, kwamba kitu kilichokuwa kimekatazwa. Hadithi akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim nambari hadithi 2260, wa Abu Daud, na vile vile amesimulia Imam Abu Daud nambari hadithi 4939, wa Tabarani, na vile vile hadithi amesimulia Imam Tabarani fi Mu'jam al-Awsat, katika Mu'jam al-Awsat juzuu ya 7 kurasa 367, wal Mundhiri, na vile vile al-Mundhiri katika juzuu ya 4 kurasa wa 95. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi fi sharh sahih Muslim, katika sharh ya sahih Muslim katika juzuu ya 8 ukurasa wa 13, amesema qala al-ulama, wamesema wanachuoni, an-nardu shir, nardu shir wa nardu ajami mu'rab, ni nardu ajami, yani ajami, yani kwamba Ni neno ambalo la Kiajemi mu'rab ambalo lilokuwa linairabika. Maana yake unaweza kusema nardu, narda, nardi, tumefahamu? Yani kwamba neno la Kiajemi ambalo mu'rab liko mu'rab. Washirun, washiru maanahu hulun, kitu ambacho kilichokuwa kitamu. Wa hadha alhadithi hujjatu lishafi'i, hii hadithi ni hoja kwa al-Imam Shafi wal jumhur, na vile vile jumhur fi tahrimi al-la'ib bin-nardi, katika kuharamisha ile al-la'ib wan-nard, yani kwa maana ni jambo ambalo lilokuwa halifai, ni jambo ambalo lilokuwa limekatazwa. Kwa hiyo Uislamu inatakana kwamba ufahamike hivyo. Uislamu unatakana kwamba ufahamike hivyo na ueleweke hivyo kuhusiana na jambo la kamari, ni jambo ambalo lilikuwa haifai. Kwa hiyo mtu ufahamu Uislamu katika misingi yake hiyo. Arabiu, ya nne, Annafi maula Ibn Umar, ya nne kutoka kwa Nafi mwachwa huru Ibn Umar, anna Abdullah ibn Umar, kwamba Abdullah ibn Umar kana idha wajada ahadan min ahlihi, alikuwa yeye anapomkuta yoyote yule katika watu wake, yalabu bin nardi, anacheza hiyo kamari, darabahu wa kasaraha, kwanza humpiga yule mtu na kisha huvunja ile kamari ile. Simefahamu? Akimkuta mtu anacheza kamari humpiga katika watu wake na huvunja ile kamari. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, katika Adab al-Mufrad, nambari hadithi ni 960. Wasahahahu al-Albani, na hadithi akaisahisha Sheikh al-Albani fi sahihi al-Adab al-Mufrad, katika sahihi Adab al-Mufrad. Waqala, na akasema isnaduhu sahihun, isnadi yake ni isnadi ambayo kwa sahihi, mawqufan, tena ni maneno ambayo yalikuwa ni mawqufu, kwa maana imesimamishwa kwa nani? Kwa Abdullah ibn Umar, kwa sababu ni hadithi lakini kwamba mawquf, sio kwamba marfuu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona uharamu wa kamari, mtunzi wa kitabu baadaye akaweka kipengele kinachosema kafaratul maisir wal qimar, kafara ya kamari, maisir kwa jina la maisir, wal qimar na qimar. Ikhtalafa ahlul ilm, wametofautiana wanachuoni fi kafarati alqimar, kuhusiana na kafara ya kamari, kwamba huyu mtu kashajua kwamba uharamu wa kamari na yeye alicheza kamari, sasa anataka kwamba atoe kafara, atoe kitu gani? Wa minhum man qala, miongoni mwa hao wako ambao walisema maanahu, maana yake faliyatasaddaq, si Mtume sallallahu alisema katika ile hadithi inayosema kwamba mtu ambaye atakemwambia mtu mwenzake njoo kucheze kamari au kuchezesha kamari, faliyatasaddaq, atoe nini? Sadaka. Lakini Mtume hakuashiria wala hakuainisha sadaka kiwango gani au ni kitu gani ambacho kitolewe hiyo sadaka. Anasema faminhum man qala, basi miongoni mwao wako ambao walisema maanao faliyatasaddaq bimiqdari ma amara an yuqamira bihi, atoe sadaka kwa kiwango kile ambacho yeye alichokuwa ameamrisha kuchezesha kamari, atatoa sadaka hiyo. Wabihi qala al-Khattabi, na kwa kauli hiyo amesema al-Imam al-Khattabi wa ghayruhu, na wengine. Wa minhum man qala, na miongoni mwao wako ambao walisema innahu la yahtassu bidhalika al-miqdar, hakuna kuhusika kwa jambo kwa kiwango hicho, yani kwa jambo hilo kiwango maalum. Au pia unaweza kusoma la yuhtassu, hakuna kuhusishwa bidhalika kwa jambo hilo almiqdar, kiwango maalum. Bali yatasaddaq bima tayassara lahu, bali atatoa sadaka kwa kile ambacho kilichokuwa kimepesika kwake, mimma yantaliqu alayhi ismu sadaqa, katika yale ambayo yantaliqu alayhi pataondoka kwake yeye ismu sadaka, ile jina sadaka, maana yake kwamba patapatikana kwake yeye, yani ile jina la sadaka ndio litapatikana kwamba huyu ametoa sadaka. Umefahamu?
Wayuayiduhu, na inatoa mkazo kauli hiyo, riwayatu Ma'mar, riwaya ya Ma'mar allati dhakaraha Muslim, ambayo ameitaja al-Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, katika nambari 1647, faliyatasaddaq bi shay'in, kwamba atoe sadaka kwa chochote kile. Wa hadha huwa as-sawab, na hichi ndicho ambacho kilichokuwa kimesibu. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Kwa maana atoe sadaka kwa jambo hilo na Allah ndiyo mwenye nini, mwenye kujua. Kwa mpaka hapo nafikia pahala sita hapo, tukija inshallah tutakuja kuangalia jambo jingine lilokuwa la haramu, ambalo jambo hilo vile vile baadhi ya watu wanalifanya ima kwa makosa au wanalifanya kwa kujua, lakini yani mazoea tu yamechukua kuingia katika jambo hili. Nalo ni jambo ambalo la kufunga siku ya sikukuu Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Tutakuja kuliangalia kwa urefu wake na yale ambayo yalikuwa yamekuja ndani yake, kisha vile vile tutaangalia na masala mengine ambayo yalikuwa yamekuja. Wallahu a'lam.